Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mohamed Lujuo Moni, mbunge wa jimbo la Chemba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imefanya tathmini ya marekebisho ya kipande cha Sanzawa Mpendo chenye urefu wa kilomita 38.2 ambapo shilingi bilioni 2 zinahitajika. Serikali imeendelea kuihudumia barabara hiyo ambapo mwaka wa fedha 22/23 shilingi milioni 48 zilipelekwa kwa ajili ya kufanya matengenezo kwenye maeneo korofi yenye urefu wa kilomita 8 kati ya Kwa Mtoro na Sanzawa katika vijiji vya Kurio na Mtoto. Aidha, ukarabati wa box culvert katika kijiji cha Moto umekamilika. Kwa sasa mkandarasi anafanya maandalizi ya kuchonga barabara eneo korofi la Kurio lenye urefu wa kilomita 3. Mheshimiwa Spika, katika bajeti ya mwaka wa fedha 23/24 serikali itatenga shilingi milioni 200 kwa ajili ya kuanza kufanya matengenezo kwenye eneo korofi la mawe kati ya Sanzawa na Mpendo lenye urefu wa kilomita 34.2. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kuboresha miundombinu ya barabara za jimbo la Chemba kulingana na upatikanaji wa fedha ili kuimarisha usafiri na usafirishaji.
Mheshimiwa Mohamed Lujuo Moni, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali na maswali mawili ya nyongeza. Moja, barabara hii inaunganisha mikoa mitatu, inaunganisha mkoa wa Singida, Dodoma na Manyara. Naomba kujua ni kwa nini barabara hii tusipandishe hadhi iwe TANROADS ili iweze kuhudumiwa kwa urahisi zaidi. Lakini swali la pili, Mheshimiwa Spika, naibu waziri jimbo lake na la kwangu linaunganishwa na barabara chafu kweli kweli kati ya Soya na Zajirwa kwako. Nini mkakati wa serikali wa kuhakikisha barabara hiyo inatengenezwa? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mohamed Lujuo Moni, mbunge wa Chemba kama ifuatavyo. Kuhusu kupandisha hadhi barabara hii ambayo inaunganisha mikoa mitatu ya Singida, Dodoma na Manyara, Mheshimiwa Spika, utaratibu upo wa kisheria kwa maana lazima vikao vianze katika ngazi ya wilaya, vikitoka kwenye wilaya viende kwenye bodi ya barabara ya mkoa, na baada ya kutoka bodi ya barabara ya mkoa viende RCC, na ndipo hadhi ya barabara hii iweze kupandishwa. Nikienda kwenye swali lake la pili, Mheshimiwa Spika, nikiri ni kweli barabara hii inaunganisha kati ya jimbo la Mheshimiwa Moni na jimbo langu mimi Mheshimiwa Spika la Chamwino, na tayari maelekezo yalikuwa yameshakwenda kwa mameneja wote wa TARURA wa mikoa kuhakikisha kwamba wanatenga fedha ya kuhakikisha vipande vya barabara hii vinaanza kutengenezwa, na katika mwaka huu wa fedha tuliouombea wa 23/24 barabara hii vile vile imo katika barabara zilizoombewa fedha. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Dr. Christine Ishengoma, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipatia swali la nyongeza. Je, ni lini serikali itaanza ukarabati barabara ya kuanzia Bwakila chini mpaka Bwakila juu katika halmashauri ya Morogoro vijijini ili iweze kupitika bila ya matatizo? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Dr. Ishengoma kama ifuatavyo. Serikali inaendelea kutenga fedha kadri ya upatikanaji wa fedha kwenye budget kwa ajili ya ukarabati wa barabara. Na naomba nichukue nafasi hii mbele ya bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika kumwelekeza meneja wa TARURA mkoa wa Morogoro na meneja wa TARURA wilaya ya Morogoro vijijini kuhakikisha kwamba wanaenda kuiangalia hii barabara na kuona kama imetengewa fedha kwenye bajeti hii ambayo tumetoka kuiombea na bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika imepitisha, ili kama ilitengewa fedha basi ukarabati wake uanze mara moja.
Mheshimiwa Justin Nyamoga, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Kutokana na mvua zinazoendelea, barabara ya kutoka Kitoo kwenda Mwatasi inayounganisha na Masisiwe kwa sasa imepata madhara makubwa na haipitiki. Je, serikali ina mpango gani wa kupeleka fedha za dharura ili barabara hii iweze kupitika vizuri?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Nyamoga kama ifuatavyo. Natoa tena maelekezo hapa kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa meneja wa TARURA mkoa wa Iringa na meneja wa TARURA wilaya ya Kilolo Kuweza kwenda kuifanyia tathmini barabara hii ya Mwatasi Kilolo na kuona maeneo ambayo yameathirika sana, Mheshimiwa Spika, ili waweze kuyafanyia kazi kwa haraka.
Mheshimiwa Masache Kasaka, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kuweza kuniona. Barabara ya kutoka Matunda kuelekea Itumbi imeharibika sana baada ya mvua hizi ambazo zinaendelea kunyesha. Je, ni lini sasa serikali itatoa fedha ili barabara hii iweze kujengwa kiwango cha changarawe?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Masache Kasaka, mbunge wa Chunya kama ifuatavyo. Barabara hii ya Matunda mpaka Itumbi ni kweli Mheshimiwa Spika ipo chini ukilinganisha na usawa wa barabara yenyewe na ardhi ya pembezoni, na tayari katika mwaka huu wa fedha wa 23/24 barabara hii imeombewa fedha na ukarabati wake utaanza ili kuweza kuinyanyua. Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Almas Maige, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kunipa nafasi ya mimi kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Waziri, ni lini serikali itaanza kujenga kwa lami barabara ya Tabora Mambali ili kuunganisha Tabora Magharibi na Mashariki ya
Barabara ya wapi na wapi?
barabara ya Tabora Mambali?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Almas Maige kama ifuatavyo. Ujenzi wa barabara hii unategemeana na upatikanaji wa fedha na tutaangalia katika bajeti hii ambayo imepitishwa, ambapo nyinyi bunge hili tukufu Mheshimiwa Spika limeidhinishia TARURA matumizi ya fedha ya zaidi ya bilioni 830 kwa ajili ya kuweza kukarabati barabara mbalimbali nchini mwetu kwenye majimbo yenu ikiwemo jimbo la Mheshimiwa Almas Maige. Kwa hiyo tutaliangalia na kuweza kulifanyia kazi Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Dr. Christine Mzava, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, makamu wa Rais alipokuwa Shinyanga aliahidi barabara ya kutoka Ndala kwenda Mwawaza ambako kuna hospitali ya rufaa ingetengenezwa kwa kiwango cha lami. Ningependa kujua ni lini itaanza kutengenezwa kwa kiwango cha lami?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Mzava kama ifuatavyo. Kama alivyosema yeye Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Spika, barabara hii ni ahadi ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile inaunganisha huduma muhimu kwenye jamii kama vile hospitali hii ambayo iko hapo. Hivyo basi serikali itaipa kipaumbele na kutekeleza utekelezaji wa barabara hii kama ilivyokuwa maelekezo ya Makamu wa Rais, lakini vile vile kama vile ni uhitaji mkubwa wa wananchi wa Shinyanga.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu.